Siku ya Demokrasia Duniani. Katika kuadhimisha siku hii, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameandika, siku hii inaadhimishwa kwa madhumuni ya kukuza na kuendeleza demokrasia katika kila nchi kwa mifumo inayokubalika. Hivyo, katika siku ya leo, sisi kwa upande wetu kama nchi tunapaswa kuzungumzia yanayoikabili demokrasia yetu. Katika kuadhimisha siku hii, hakuna budi ila kuwashukuru Watanzania wote kwa kuendelea kudumisha amani na utulivu nchini. Hapa niungane na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa katika ujumbe wake aliotoa leo kwa dunia kwamba Rais Samia ananukuu, "Sasa ni wakati wa kuhakikisha kwamba demokrasia, maendeleo na haki za binadamu ni mambo yanayoshikamana. Sasa ni wakati wa kusimama na misingi ya kidemokrasia ya usawa, ushirikiano na umoja." Mwisho wa Rais Samia kunukuu. Katika kuadhimisha siku hii, wadau wa demokrasia nchini wanakutanishwa na LHRC jijini Dar es Salaam. Lengo kubwa ikiwa ni kujadili namna ya kuboresha haki za binadamu na demokrasia ya mfumo wa vyama vingi vya siasa. Nje ya kongamano hilo, nazungumza na baadhi ya wadau hawa ambao nao wanaeleza kuridhishwa na demokrasia iliyopo nchini.
Na mimi leo pamoja na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tumeshirikiana kuandaa maadhimisho ya Siku ya Demokrasia Duniani, wakati ambapo tumetafakari miaka 30 ya demokrasia na pia kuona umuhimu wa ushiriki wa wananchi kwa ujumla, hasa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu katika siasa za nchi. Katika kutafakari hiyo tumegundua kwamba serikali pamoja na wadau mbalimbali wamechangia kwa kiwango kikubwa kuboresha sera na miundo mbalimbali ya uwepo wa demokrasia ya siasa ya vyama vingi.
Mazingira ya kisiasa yanazidi kuboreka. Kuna maridhiano mapana baada ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuamua kukaa na viongozi wenzake katika vyama vya siasa wakakubaliana. Kwa hivyo nchi imetulia, kwa sababu kitu cha kwanza sana katika nchi kisiasa ni utulivu wa kisiasa. Utulivu wa kisiasa upo kutokana na mazingira ambayo yamewekwa na viongozi wetu wakiongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunasubiri yale ambayo Mheshimiwa Rais alitueleza kuhusu kikosi kazi, tuone mapendekezo gani yanakuja. Lakini jambo la pili ambalo ni kubwa ni kwamba kumekuwa na kilio cha katiba mpya kwa muda mrefu, na Mheshimiwa Rais pamoja na Chama cha Mapinduzi wote wameridhia.
Ni makamu mwenyekiti bara wa chama cha ACT Wazalendo. Hali ya kisiasa kwa jumla naona kama hali inafunguka tofauti na tulivyokuwa miaka mitano sita iliyopita. Sasa hivi tunaweza kuongea, tunaanza kujadili masuala ambayo tuliona yanatukwamisha kwenye kujenga demokrasia ambayo itakuwa endelevu, demokrasia ambayo inamnyanyua kila mwananchi wa Kitanzania na demokrasia ambayo tulitegemea itatufikisha kwenye nchi ambayo kila mtu alikuwa anategemea.
Tulipoingia katika mfumo wa demokrasia, tume ya Jaji Nyalali ilipendekeza kwamba tuweze kuandika upya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tufute sheria 40 kandamizi. Serikali haikukubaliana na wazo la kuandika katiba mpya, ilikubali tu tuingie katika mfumo wa vyama vingi.
Demokrasia ni mchakato unaohusu namna ya uendeshaji wa mambo kuendana na matakwa ya wananchi kisiasa, kiuchumi, kijamii na kwa kufuata mila na desturi za nchi husika pamoja na ushirikishwaji wa wananchi. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital.